Na mtazamaji wa Mawengi TV, tuko leo tumetembelea mazoezi ya Tabora United, mazoezi ambayo ni maalum kwa ajili ya mchezo unaofuata wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Utakuwa ni mchezo wa tano na mchezo wa pili kucheza Tabora United kucheza katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi, na hapa niko naye kocha wa kikosi cha Tabora United, kocha msaidizi Henry Mkanwa ambaye tutakuja kuzungumza naye maandalizi kuelekea mchezo wenyewe wa hapo tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 dhidi ya Dodoma Jiji. Kocha, kwanza habari za saizi?
Salama, hali zaidi.
Salama kabisa.
Ndio.
Tunaona timu tayari iko mazoezini, pengine maandalizi tunavyozungumza hivi sasa yamekamilika kwa kiasi gani kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma Jiji?
Maandalizi yamekamilika kama hivyo, tuko mazoezini, tunajiandaa na mchezo baada ya kutoka Tanga, tunajiandaa na mchezo wetu wa tarehe 6 dhidi ya Dodoma Jiji.
Sawa, mchezo uliopita toka mfungwe na Azam hamjapoteza mechi yoyote ile. Mmekuja nyumbani mmepata matokeo tena ya goli 3. Pengine baada ya wachezaji wako kukamilika kuna kitu gani cha ziada ambacho kimeongezeka na kinawapa manufaa mpaka hivi sasa?
Ni motivation tu, wachezaji wangu wako vizuri na wanafurahia mazoezi na kile tunachoelekeza kwenye mazoezi ndicho tunachokifanya kwenye mazoezi, ndicho tunachokifanya kwenye mechi, na ndio maana unakuta tunapata matokeo mazuri.
Ni mechi ya pili unakuja kucheza nyumbani. Pengine sasa tutegemee kitu gani cha ziada tofauti na mechi iliyopita dhidi ya Tanzania Prisons?
Sisi tunawaheshimu timu ya Dodoma Jiji kwa sababu ni wenzetu wamepanda ligi kuu kama misimu miwili. Kwa hiyo sisi tunachohitaji hapa kuja kucheza mechi, tunawaheshimu, tutacheza mechi vizuri, tutacheza si matokeo. Na sisi tunataka matokeo. Tukipata matokeo Jumaa tarehe 6 sisi tutakuwa tumejiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kuendelea tena kuweza kushinda mechi zingine.
Ukiwatazama Dodoma Jiji, mwenendo wao wa matokeo kwenye ligi sio ule wa kusema kwamba labda ni wa kutisha. Pengine hii wewe kama mwalimu unaichukuliaje kuelekea mechi yenyewe?
Mpira unajua unabadilika. Usiangalie tu wanachezaji au matokeo yao yakoje. Wanaweza wakaja hapa wakacheza vizuri wakatufunga. Wanaweza wakaja hapa wakacheza vibaya tukawafunga. Lakini mpira usiutizame kwa mechi moja au mbili jinsi au kwa nini wameharibu au nini, hapana, no. Mechi mimi na sababu tunacheza mechi na Dodoma Jiji. Siangalii, naangalia tu mapungufu yao yako wapi, basi na mimi niyatumie mapungufu yao kupata ushindi.
Sawa, pengine mpaka hivi sasa ni wachezaji wangapi ambao kama wana dalili ya kukosekana kwenye mechi inayofuata dhidi ya Dodoma Jiji?
Mimi wachezaji wangu wote wako fiti, hakuna nitakayemkosa. Wote wako sawa sawa. Yeah.
Basi kocha, sikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, alikuwa ni kocha wa Tabora United ambaye tumezungumza naye na akizungumza maandalizi kuelekea mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi, uwanja ambao nadhani utakuja kutazama namna ambavyo umesharudi kwenye ubora wake na viwango vya kimataifa, na ni uwanja ambao kiufupi toka mechi ya Tanzania Prisons uko bora na unatamanika na unatamanisha kucheza mchezo wa aina yoyote ile. Mimi ni Benedicto Msana, nyuma ya kamera yupo Kalebo Mashaka, na hii ni Mawengi TV. Endelea kusubscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tutakuwa tunakuwekea hapo ndani ya kamera yako.